Hii ni Mtoro TV.
Msalini Mtume Muhammad basi. Tumegawanyika mafungu, kuna wanaopanda watoto usiku ili asubuhi waote wajae wengi humu, lakini kuna mwingine anapandisha elimu ili wasaidie hao waliopandwa jana usiku. Akasema abitu saharana duja watabitu hunauman, mimi nalala macho usiku, wewe unalala kulala. Watabghi ibada dhaka lihaki, kisha unataka kuwa sawa sawa na mimi, haiwezekani. Jawabu kalla. Sasa tujue hivyo. Al-yawma akmaltu lakum ni aya ya mwisho kushuka katika mlango wa kisheria, na wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah ni aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani yote. Sawa? Msigombane. Kwa hiyo leo tutaondokea hapa wa wasaina al-insana biwalidayhi, na tukamuhusia mwanadamu wazazi wake wawili kuwafanyia ihsani, kuwafanyia ihsani. Tuliwahi kusema siku za nyuma, sisi kwa wazazi wetu tunatakiwa tuwafanyie ihsani. Ihsani maana yake nini? An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu. Ihsani ile ya kwa Mungu ile, ihsani ile kwamba unapokuwa katika ibada basi kuwa kana kwamba Mungu unamuona, na ukitokuwa unamuona, maana yake ikiwa humuoni, jua kwamba yeye anafanyaje, anakufuatilia. Basi kuwa hivyo katika malezi ya wazee wako na kuwakuza. Yani hapo ulipokaa muone mzee wako hayyan wa maitan. Jamani nisikilizeni vizuri leo, nataka nikae hapo kidogo. Moja katika matatizo tulikuwa nayo sisi hatuwafanyie ihsani wazee wetu. Hatuwafanyii ihsani. Sisi tunawatii. Ndio tumejitahidi sana, tuna watii. Walidi, nataka kitu fulani, unafanya. Ile ni taa, lam yakun ihsanan. Ile nini? Taa ni tendo lako baada ya amri yao, kile unachokifanya baada ya wao wamekuamrisha, ile inaitwa nini? Taa. Mwenyezi Mungu anataka uende mbali zaidi yako. Maana yake nini? Usingoje wakuamrishe. Kama ulivyokuwa wewe mdogo, hawakusubiri uwaambie na uwaamrishe au waombe. Muda wote walipokuzaa wewe walikuwa wanajua kwa umri huyu huyu anahitaji hiki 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 kwa wakati husika. Walikufanyia, umesema hukusema, umesema. Na wewe kwa wazee wako hali iwe ni hiyo, wamesema hawakusema. Wewe ukiamka asubuhi ujue baba yangu au mama yangu anahitajika jambo fulani na mimi ndio wa kulifanya. Mswalini Mtume Muhammad. Tuinyoshe mikono. Nani tumefanikiwa kwa hilo? Tuko huku wazee wako Dodoma leo wiki hujampigia hata simu. Unatakiwa uwe hivyo. Sikwambia kifa sasa, ndio kila siku mkumbuke mzee kwa dua, kila siku ukiamka asubuhi, kila siku. Na ndio maana watu wa kitwarika wakakwambia kama unashindwa hivyo muombe dua katika kila adhana. Hebu tusomeni dua ya adhana. Allahumma rabba hadhihi Ukishafika hapo sema mara tatu, Rabbi ighfirli waliwalidayya, Rabbi ighfirli waliwalidayya, Rabbi ighfirli, kisha warhamhuma kama rabbayani saghira. Sema hayo, kisha unajimalizia mwenyewe, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal muafata Adaima fi dini wa dunya wal akhirah. Tusemeni insha Allah. Hii wametusaidia. Unamkumbuka kipindi kile unaposikia neno Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wakati huo unaitwa kwa nani hapo? Kwa Allah. Basi kipindi kile kile kumbuka na wazazi wako kwenye ile dua ya adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati sayyidana Muhammadan alwasilata walfadila wadarajata alaliyata arrafi'a wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'atahu ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir li waliwalidayya, ay rabbi ighfir li waliwalidayya, rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata ad-daima fi ad-dini wad-dunya wal akhirah. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Semeni inshallah. Wazee wetu hao wakiwa wako hai, wamekufa, fanya hivyo. Umeelewa? Mmoja katika mashekhe aliyowahi kunilea mimi akanambia pia kwenye atahiyatu, pamoja pale unaruhusiwa kuomba mambo mengine, sio? Baada ya atahiyatu, atahiyatu mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi, mbele ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, kama mpaka mwisho. Utaleta dua zako. Kabla hujatoa salamu, sema rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani, mpaka mwisho. Wanasema ukidumu na hayo riziki yako haikatiki, huwi na matatizo ya kitu kinaitwa aklalama. Utasumbuliwa na mambo mengine makubwa makubwa, lakini riziki, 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 mkate, kipande cha muhogo, chips, unatamani kutafuna bigijii pia upati, we una matatizo na wazee wako. Umenielewa? Haya, tuchukueni mithaki. Haya ndio maisha tunaambia, na maana ya kuja katika darasa kama hizi, uondoke na vitu kama hivyo ukaviishi. Utavifuatilia humo katika vyombo vya habari, huwezi. Mursalina yupo, Sheikh Athmani yupo, vijana madrasa, usione haya. Sheikh alisema maneno pale kadha kadha kadha, mimi sikuyajua yale, hebu niandikie yale. Andikiwa ukayaishi haya maneno, ukayahifadhi kama tulivyoyahifadhi, alafu uone hivi ninavyosema na utakavyoanza kusema wewe, nani alikuwa anachelewa. Ugali, ugali utakuwa mwenyewe tu unasema nitakula baadaye, lakini upo. Si ugali na kisamvu na pombo na kubadilisha badilisha bilinganya kidogo, huo upo tu. Lakini leo dhiki tulizokuwa nazo duniani, matatizo, tabu yake moja kubwa ni hiyo, wazee tumewaacha. Wakiwa hai tunasubiri watuamrishe ili tuwatii tena tutakavyo sisi. Wakifa ndo hatuwataki tena, tunajisemea mimi sintanie bwana, nishamaliza tena, kuanzia leo usiniguse, nishazika wazee wangu wote. Mtu anaona fakhari siogopi mtu yote, nishawazika wote, niko mwenyewe. Hauko mwenyewe, wapo wa mmoja anamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anambia ya Rasulullah, mzee wangu amekufa, hal baqiya li min birrin abarrahuma, je, imebaki sehemu ya wema ni wa kuwafanyia? Akasema naam, ndio. Akaanza kumhesabia, kuwatakia msamaha, kuwaombea Mungu, umeelewa, kuwaleta istighfari, kuwaombea Mungu, kuendeleza aliokuwa akiyafanya. Simeeleweka? Ipo hadithi sahihi kabisa, mtu kesha kufa kamwendea, kauliziwa kwa Mtume, Mtume mfanyie kila kitu sallallahu alaihi wasallam, mfanyie tena, nenda hata kwa wale rafiki zake. Kama ulikuwa unajua baba yako au mama yako alikuwa na rafiki yake huko Mbagala huko, panda bodaboda, nenda siku moja angalau kwa wiki, da, umekuja mama, nimekuja, shikamoo. Utamuona atakavyokupokea. Walidi wewe, Umekuja umenikumbuka mwanangu? Nimekukumbuka mama, habari ya siku nyingi. Unisamehe, sio tena kwa sababu ule mzee kaondoka, basi usijali. Naye anakufanyia dua, wewe huku mambo ganda la ndizi. Nikisema ganda la ndizi tunaelewa? Kama dukani unauza, kama daladala unapakia, kama msikitini Mursalina tena watu wakishatoa salamu wanakuonaona. Lakini Mursalina nao nilienda naye siku moja kwao Kondoa. Bana, huwezi kuamini, njia haijui. Mpaka nikamwambia bana, basi Mursalina mtafute mmoja huku mimi uniozeshe, tu tunakuja kuja. Wallahi hapa Kondoa tumekwenda huku huku mpaka dereva wangu akachoka, bwana wewe mafuta yataisha. Nikamwambia Mursalina hujakuja wewe siku nyingi huku. Jamani, muendeende kwenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dawu mardhakum biaqaqiri ardhiha, dawu mardhakum biaqaqiri ardhiha, watibuni wagonjwa wenu kwa mizizi ya kwao. Hadithi ina maana nyingi sana. Watibuni wagonjwa wenu kwa mizizi. Sometime unakaa kaa hapa, nenda Lushoto kidogo wakakuone, si ndio kwenu? Hujai kwenda Simiyu siku zote, unatafuta tu upati. Hata huko mpira wakati mwingine unacheza unacheza unapiga pasi ule unaamua tucheze 4-4-2 inagoma, 4-4-3 unagoma, mwisho unarudisha mpira kwa nani? Kwa kipa, anadunda dunda na kupangeni. Anapanga yeye mipango ya kocha nje, inakufa inakuja mipango ya nani? Yake wewe sikiza, weka hapo, alafu anakutukana kidogo, wewe nani? Alafu anakuanzia, mnasawazisha. Msalie Mtume Muhammad. Huo mpira kuna kusawazisha. Je, maisha yasawazishe maisha yako kwa kurudi nyumbani kidogo, sawa? Rudi nyumbani. Upepo wa nyumbani dawa. Wenyewe Waswahili wana maneno yao, unaweza kuona kama haya na mpango, lakini ndo dawa mardhakum. Rudi kilipokatikia kitovu chako japo kidogo, wakakuoneone. Wakikuona wale wazee wanakubuharia, yani wanakufanyia, wanakubariki. Nenda mwanetu, nenda. Watakuchinjia kikuku kidogo, kama sisi kwetu watakupa pepeta au bwimbwi. Ukija huku maisha mapya, unafanya kazi yako. Huko Dar es Salaam natafuta tu, natafuta tu. Mwisho unatafutwa wewe kwa sababu huonekani. Mwisho tena kuja kwamba shekhe bwana mimi watu wanioni. Kwa sababu wewe hawakuoni nyumbani. Sawa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan. Fanyeni ihsani kwa wazee. Fanyeni ihsani. Usingojee mzee aseme. Mfanyie kabla hajasema. Na akikuamrisha fanya mara mbili. Akikuamrisha fanya mara mbili. Mathalan nikakwambia nifulie nguo yangu, basi ifue pamoja na kuipiga pasi. Na kama una vinyunyu kidogo, piga kidogo na nino. Hapo akikuamrisha, yani wewe nenda mbele, ile amri yake izidishe, ndio utakuwa umefanya ihsani. Sawa? Bwana, mimi nina haja ya shilingi 50,000, mpe 60. Ile ya 50 taa yake, 60 ile 10 ihsani. Msalie Mtume Muhammad. Alafu unatafuta kodi za maisha. Hiyo ndio kodi ya maisha. Yaani wewe mfanyie kabla hajakwambia. Akikwambia fanya mara mbili. Umemweza mzee. Sawa? Na hasa mzee akiwa mkorofi ndo nzuri. Hasa mzee akiwa huyu ndo mzuri sana. Maana kuna wazee wengine we, yani asubuhi tu anaanza. We Mursalina, umezaliwa na nani? Mwambie na wewe babangu mpenzi, na wewe babangu kipenzi. Usiseme na wewe tu, utamuudhu. Umeona ujeuri huyu? Yaani nitaja mimi wewe tu, wewe tu. Huyo ndo mzuri huyo. Yaani kadiri mzee akiwa mkorofi sana, wewe sema alhamdulillah. Usije kusema umefeli. Na wala usimhadithie mtu kwamba babangu mimi mtihani. Aya.
Mtihani ukweli, lakini baki nao wewe mwenyewe, nenda naye. Na wallahi sijui huko kwenu, lakini hata wazee wetu wa pwani hao akifikia kiasi fulani anaanza ukorofi kusudi, kisha anakaa na wazee wenziwe, nataka nimuone leo yule namfanyia vile nimuone. Akikaa na wazee wenziwe huko, yani anafanya kusudi, alafu anasema nimuone. Sasa wewe muonyeshe akuone, akuone, usingojee. Sawa?
Hii ni Mtoro TV.